Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kama ilivyo ada tunakutana hapa kwa pia na mastori ya town, na nikukumbushe tu ni kwamba tutakuwa tunakupa habari tofauti tofauti. Anyway, bila kupoteza wakati na kupeleka pale 254 nchini Kenya. As you know kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ana celebrate kupata streams kibao kupitia mtandao wa Boomplay, lakini pia tunaona Audiomack Africa nao pia wameonekana kuonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya vitu poa, na nikukumbushe tu kwamba nyimbo yake ya Complicationship katika upande wa Audiomack imeweza kupata streams 230,000 kwa mwezi mmoja, na yeye ameweza kuwashukuru. Lakini ukiachilia mbali na muziki wake Tanasha Donna Oketch, ni kupeleke tu katika mada ya leo, na content niliyoipata ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba kuna vitu ambavyo vimemfanya aweze kuchelewesha album yake. Moja hapo ni swala zima la mahusiano yake pamoja na Diamond, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa anatamani sana kuona Diamond, lakini ilishindikana. Sasa hivi anatafuta kitu gani ambacho kinaweza kumfanya aweze kuwa na furaha, lakini all in all ni kwamba a woman, mwanamke kama Tanasha inabidi aweze kupata mtu ambaye kikweli wanaweza wakawa wana have fun, lakini pia kuweza kushirikiana na pia kusaidiana mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo sasa ni kwamba Tanasha Donna Oketch baada ya kuona Diamond kwamba haeleweki, na nikisema haeleweki inamaanisha kwamba Diamond ameonekana kutoonyesha kwamba anamhitaji tena Tanasha, na ndio maana ameweza kumpa time kubwa sana Zari the Boss Lady. Hii ikiashiria kabisa kwamba hahitaji tena mahusiano na Tanasha Donna Oketch, na inaonekana pengine labda Tanasha, as you know kwamba Tanasha ni msomi na pia ni mtu ambaye anaelewa mambo. Kwa hiyo alivyoona kwamba Diamond haeleweki akaamua kuweza kumnyima block. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye amesababisha mpaka Tanasha akaweza kumblock, na ameweza kumblock kutokana na vitu ambavyo havieleweki. Sasa ni kwamba taarifa ninazozipata ni kwamba ameweza kumblock Diamond, lakini pia kuna yule jamaa anaenda kwa jina la Danzak ambaye alikuwa ana mahusiano na Wema Sepetu. Sasa inasemekana kwamba ana mahusiano na jamaa huyo kutokana tu na ile comment ambayo ameweza kuiweka katika upande wake wa Instagram. Sasa ni kwamba ameweza kucomment hapa Danzak na kuweza kuandika maneno fulani vya Kifaransa ambapo mimi siwezi kuyatamka vizuri, na akaweza kuweka emoji mbele ya upendo. Sasa baada ya kuandika maneno ya Kifaransa, you know, Tanasha anajua kuongea Kifaransa na atakuwa anafahamu kabisa ni kwamba kuna watu walikuja hapa wakasema what the meaning of her kitu gani ambacho anamaanisha huyu jamaa au sio? Sasa ni kwamba katika upande wa bega la kushoto la Tanasha Donna Oketch kuna tattoo ambayo imeweza kuandika maneno ya Kifaransa, na ameandika maneno hayo na bado haijulikana ina maana gani, lakini sasa ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea. Sasa huyu jamaa alikuja kuyatype yenyewe haya maneno na maneno yenyewe labda nijaribu kuyasoma ameandika Kifaransa kwa sababu ndio maneno ambayo ameweza kuyaweka katika upande wa mwili wake Tanasha Donna Oketch, na maneno hayo ndo aliweza kuyaandika Tanasha. Ni tattoo ambayo iko kwenye bega la kushoto la Tanasha Donna Oketch ambayo inaonekana kama Pour l'amour de Dieu. Sasa sijajua kama nitakuwa nimepatia, lakini ndivyo ilivyoandikwa kwenye bega lake la kushoto. Sasa akasema pale chini mmoja akasema kwamba for the love of God from French, yani kwamba for the love of God, kwamba kwa upendo wa Mungu. Yeah, ndio maana yake. Sasa kitendo cha jamaa huyu kuweza kucomment jinsi ambacho kitu ambacho aliweza kuandika Tanasha katika mwili wake kinaashiria kabisa kwamba tattoo hiyo inaonekana kumkosha sana huyu jamaa, lakini pia ameonekana kuipenda, na kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anasali sana, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana kumsifu Mwenyezi Mungu wake anayemwamini yeye, lakini imani kabisa atakuwa ni Mungu aliye mbinguni.
Sasa baada ya kuandika hivyo, maana yake ni kwamba Tanasha pamoja na Danzak pengine leo kutakuwa kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, kwa sababu kitendo cha kuweza kuandika kitu hicho, na sijaona celebrity yoyote ambayo kuja kuandika chochote hapa, lakini kuna watu hapa ambao wamekuja kucomment ambao ni mashabiki zake Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba ni watu wanaomsupport sana Tanasha Donna Oketch. Sasa kitu ambacho nimekuja kukipata ni kwamba yawezekana Tanasha Donna Oketch hakaweza kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza kujali furaha yake, lakini pia anaweza kujali vitu ambavyo anavifanya au kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Sasa Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonyesha kuna jamaa mmoja ambaye nilikuambia kwamba alikuwa inawezekana akawa ni mpenzi wake, lakini bado hajathibitisha. Lakini sasa hivi inaonekana Tanasha Donna Oketch ana focus kwa ajili ya kuweza kumlea Naseeb Junior, lakini pia anataka kuonyesha kabisa kwamba yeye anaonyesha kabisa kwamba hahitaji tena kuwa na mahusiano na Simba ambaye ni Diamond Platnumz, bali sasa hivi anataka kufocus na muziki wake. Lakini sasa hivi inaonekana anachechemea kidogo kidogo na muziki wake haujawa hot kama kipindi kile ambapo tunakumbuka kwamba Tanasha alikuwa ameweza kuweka rekodi Afrika Mashariki, kitu hicho ambacho kilimfanya kuweza kujipatia mashabiki wengi sana. Lakini pia kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni chotara bwana. Yaani mamake ni Mkenya, babake ni kutokea kule Ubelgiji. Kwa hiyo ni Afrikasti, au sio? Kwa hiyo Diamond watu wanamuuliza, je, umekosa nini kwa mwanamke? Mbona ni mzuri sana? Na ukiangalia hata kwa hii picha unaona kabisa kwamba ni mtoto ambaye kiukweli ni mzuri, hana kasoro yoyote. Sasa kitu gani ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady aweze kumchanganya Diamond na kuweza kumsahau Tanasha? Na unaona kwamba Nasibu ni bado mdogo kabisa, na wakati anamwacha Zari wale watoto kidogo walikuwa ni wakubwa wakubwa kidogo, lakini Naseeb Junior still bado ni mdogo, ni yanki. Lakini pia kuna vitu ambavyo vimemfanya Tanasha na Diamond kuachana, ikiwemo mambo ya familia ambapo inaonekana kama wanaingilia sana hivi mahusiano yao. Kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba kutowapa space ya kuweza kurelax na kuweza kufanya mambo yao. Lakini pia kingine ni kwamba hata timu Zari nao pia wameonekana kufurahishwa na hili, lakini pia wanaonekana kufurahia Tanasha kuweza kuumia au kuumizwa na mambo anayofanya Diamond. Lakini pia timu Zari pia umeonyesha kumshutumu Tanasha kwamba haendani na Diamond na vitu kama hivyo, lakini wengine wameweza kuiponda hiyo timu Zari ambayo inaonekana kuongea mabaya ya Tanasha kwa Diamond Platnumz, ambapo wanaamua kufukua makaburi na kuweza kama kuwakera fulani hivi na kuwatagi Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu najua Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao wana urafiki. Lakini Wema Sepetu pamoja na Tanasha hawana noma, lakini pia Azuna Wema Sepetu anasema kwamba siwezi kuwa na urafiki na mwanamke yoyote ambaye ametembea na Diamond. Sasa sijajua huyu Danzak pengine kama atakuwa na mahusiano na Tanasha, pengine inawezekana ikaleta relief nyingine ambayo inaweza kusababisha ugomvi mwingine. Sina mengi ya kuzungumza, tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.